Yaani wewe leo kila siku wewe tu mimi leo sitaki wewe. Hem subiri, subiri wewe. Hem subiri, nisikilize. Hii hali itaenda hivi mpaka lini? Mimi sijaja hapa kula. Baba, sinaongea na wewe. Nani atahudumia mwili wangu? Eti baba. Ya nini?
Utaitumia mchana.
Hivi, mbona unadharau wewe?
Ushinde salama.
Hey.
Niulizeni mwenzenu, sasa hivi nina mabwana kama 20 na yani 20, yani nikikwambia hii simu nikiishika sasa hivi hapa, nikianza kuwapigia wanaume wote 20.
Haya.
Mbona 200,000 yani nikiitaka kwa sasa hivi naipata? Yani 200,000.
Naipata.
Unauliza tena swali wakati ndio nakupa jibu hapa. Yaani 200,000 hapa nikianza kukaa hapa nikianza kumtumia kila mtu message, naomba 15,000, naomba 15,000, naomba 15,000. Mwenye 15,000 anitumie. Akisema mimi sina hata 2,000 yake, mimi aliyekuwa nao nitumie. Kikubwa mimi nipate hiyo 200,000. Na shughuli zote mnavyoziona miaka hii. Shughuli haziishi. Wewe umekaa na kijola chako cha Masaidi mpaka leo.
Unaona? Nitafanyaje? Biashara zenyewe hazitoki hapa.
Ndio hivyo tena.
Wacha kuuza supu, wewe mtoto mzuri. Wewe tatizo unakataa wanaume.
Anaanza kukomana pale majungu pale makadada.
Habari zenu?
Hey!
Oh!
Oi.
Sasa nikiwauliza mnacheka nini hapo?
Kwani hujaona alichokifanya hapa? Na chota chota mwenyewe maji. Mimi mwenyewe huja kuchota ya kuoga hapa. Hivi Sophie, nikuulize swali.
Niulize.
Hivi Sophie, hivi mbona toka umeolewa shogangu yani umekonda, sio tu kukonda, yani hadi umepauka. Kwani mwenzetu huyo mume wako hakulishi?
Ndio na mambo mengi.
Hayo mambo mengi kama mambo gani mwenzetu?
Ukiolewa utayaona.
Sawa, nitayajua, lakini nataka nianze kujifunza kwako kwa sababu mimi naweza nikapata mume leo au kesho. Ili hata nikienda kwenye ndoa yangu najua mimi nani Sofia aliniambia Ukikuta mwanaume yupo hivi na hivi na hivi, ndio maana kuna mtu saa nyingine anakonda, kuna mtu saa nyingine ananepa. Sasa wewe nipe siri ya kukonda, kwa nini umekonda? Na wewe wakati unatoka chuo ulipendeza mtoto, ulikuwa unalinga, wewe ulikuwa unatamba. Shida nini shogangu?
Kila mtu kwenye ndoa ana mitihani yake, na imani ukiingia utakutana na mtihani wako, maana kwenye ndoa mitihani haifanani. Wengine vibaka, wengine malaya, wengine wizi, wengine ndio hivyo.
Aya sawa. Katika hizo option zozote ulizonitajia hapa, we mwanaume wako yuko wapi? Yaani kwenye hizo option ulizonitajia, we mume wako yupo kwenye kundi gani?
Ndio maana katika nyumba kuna sebule halafu kuna chumba. Vitu ambavyo vinaongelea chumbani ni siri ya watu hawa wawili.
Ndio kama hivyo nilivyokuelekeza ndugu yangu. Yaani mimi hapa napitia mambo magumu sana katika ndoa yangu. Nikiwa nje jogoo anawika vizuri. Yaani nikiwa ndani tu hivi. Yaani ndo kabisa inakuwa temba.
Naomba nikuulize kitu kimoja. Kwenye mahusiano yako ya nyuma, hiyo hali ambayo unayo sasa ilikuwa ndo hivyo hivyo au baada?
Kwa mpenzi wangu wa mwisho hatukuachana vizuri. Tuliachana ni kwa vurugu, fujo. Yaani mpaka sasa hivi nikutane njiani, kuna jicho fulani naangalia, jicho baya, hata simuelewi shida nini.
Sikia nikwambia kitu kimoja. Hao wanawake waga wana mambo mengi sana. Kuna wakati mnaweza mkaachana hata kwa kitu kidogo, lakini yeye waga siku zote akiondoka anaondoka na kisasi. Huenda huko nyuma alivyorudi kaenda kukufanyia jambo, aidha kukutengeneza au kufanyia kitu kibaya ambacho anakijua yeye. Kama kwenye mahusiano na yeye ilikuwa ni safi tu, kwa nini kwenye ndoa yako hiyo hiyo shida ndio hiyo?
Ndio kinachoniumiza sana akili. Ni kwamba unisaidie ndugu yangu.
Sikia, mimi nitakusaidia. Mimi nakupa kitu kimoja. Kuna dawa hiyo inaitwa mkongo. Hiyo dawa unapaka kwenye macho, nyingine unampaka jogoo wako huyo. Hiyo dawa ukipaka unapeleka kasava. Oya, huyo waifu wako mwenyewe hizo shida shida hizo zote heshima inarudi. Mbona anakubali?
Kweli ndugu yangu.
Oya, hiyo chapu tu hiyo heshima inarudi.
Da, naomba unisaidie hivyo. Yaani naomba unisaidie hivyo. Naamini yani nitarudisha heshima hata kwa wife.
Sikia. Kwa sababu jambo umeleta kwangu limeshaisha. Hiyo mimi nakusaidia. Yaani unarudi tena heshima yako inarudi. Yaani ukimpaka huyo jogoo humo ndani, yeye mwenyewe atakuwa anatamani usiende kazini.
Naomba nisaidie ndugu yangu.
Basi ina noma. Mimi nikienda kumalizia hilo swala, nikishalitimiliza tu, simu moja tu hewani. Kwa mimi nakucheki.
Shukrani ndugu yangu.
Poa, basi ina noma, mimi nakucheki tu nikimaliza tu fresh.
Basi naomba ili swala basi liwe siri yetu mimi na wewe. Tusije kasambaa huko nje.
Ndio maana sikia sasa, ndio maana kuitwa mwanaume. Wanaume tumeumbwa na hiki. Kwa hiyo tofauti na wanawake, hayo mambo ya kiume bwana. Siwezi nikawa nanili.
Shukrani sana ndugu yangu.
Poa, haina noma.
Sawa sawa ndugu yangu.
Sasa huyu Sophie ana tatizo gani? Afa maneno alioniambia kama sijaelewa. Sasa yule mwanaume kana shida gani jamani? Mbona yule kama tai yule kainyonga vizuri, anaonekana mtu wa maana kabisa, yule malaya atakuwezaje? Ila lakini hapo kuna kitu. Yule mwanaume yule, mi ndo jasi, yani lazima nitajua. Kwenye huo umalaya, unyongaji au wasimamishi tutajua. Ngoja tanijua. Shogangu, yani hapo ungewahi kidogo tu ungekutana na Sophie.
Sofi.
Basi shogangu, acha nikuulize. Hivi wewe yule Sophie unamuelewa jamani? Eh? Hata kama ni ndoa shoga yangu. Mbona yule kakonda afu yule kaka watu mbona smart vile, yani ukimwangalia na Sophie, ukimwangalia na yule kaka ni vitu tofauti.
Maana mkaka watu mzuri tu yule amkondeshe Sofi tena.
Shogangu, yule kaka yule. Yule kaka sio mtu mzuri ujue. Hivi Sofi jamani, shogangu yule Sofi ndo alikuja hivi. Eh? Sofi ndo alikuja hivi. Unajua Sofi kama alikuja mdada watu alipendeza. Lakini yule kaka ana roho mbaya. Ana roho mbaya. Yaani Sofi kakonde shogangu sio yule. Hivi wewe Sofi umemwona kwanza wewe?
Kwa roho mbaya hana yule mkaka.
Kweli wewe unajua hana roho mbaya wewe.
Hana roho mbaya. Mimi najua.
Ah, yule kaka na zile tai, lakini yule kaka anaonekana ana roho mbaya. Sio kwa kumkondesha shogangu vile kamkondesha Sofi mpaka yani Sofi mwenyewe naongea naye anajifanya eti haongei, namuuliza shogangu sema tukutetee. Eh? Kama kuna shida kwenye ndoa tuambie, kama mwanaume yule anakutesa tuambie. Sofi hataki kusema.
Sofi naona kama anajisahau.
Wewe tena.
Anajisahau haswa. Maana na wanawake sisi tukishasoma tunajiona sisi ndo sisi sasa. Anamsahau mpaka mume. Ila nikimpata mimi hapa. Hey. Nalivyokuwa mzuri, akipita kavaa kapendeza. Mashallah mtoto. Mimi nimekufa nimeoza mwenzako.
Wewe tena.
Hapa Sofi ataanza kuniingia kwa waganga tu hapo mwenzangu.
Hare na go, you can marry HJ. Hare want you to go, usiniache. Oh, hare na go, you can marry HJ. Hare want you to go, usiniache. Oh, Miss Koi Koi. Miss Koi Koi, you are my baby. Akurinde. Ah, hey, wewe huyo. Mambo.
Poa vipi?
Chwari.
Naona unajimbia.
Aje.
Ah, mwenzangu tu nigena hiyo juisi.
Boy.
Unaona unaje ibaridi?
Baridi huko.
Cha baridi na ilijua ha? Mwenzangu mwenyewe naiona.
Vipi?
Safi vipi?
Fresh inakuwaje?
Mwenzangu, nikwambie kitu. Mimi nimekuja huko nikuulize swali. Hivi wewe, hivi yule rafiki yako ana matatizo gani? Yule mataitai yule. Yule kaka mbona kama anaonekana na roho mbaya yule?
Wewe tena huyo. Upoi na umbea wako.
So sipowi, ndo nakuuliza wewe si ndo rafiki yake.
Haya, lakini si wote wambea bwana, acha nikupe umbea. Oya sikia.
Eh?
Sio ana roho mbaya, yule ana shida.
Shida gani tena?
Yule ana matatizo.
Matatizo gani?
Sikanifuata mimi leo.
Hebu niambie basi.
Unavyopenda umbea, yani wewe mwanamke mbea, lakini wote wambea tu sisi.
Bwana unachelewa, hebu niambie.
Sikia sasa nikwambie.
Eh?
Sio ndo kanifuata, kaniambia na matatizo.
Matatizo gani?
Yule jamaa jogoo hafanyi kazi. Pale hola, hamna kitu. Ewa.
Mama!
Oya.
Ah, ni haki wakonde. Kwa usiniambie kama yule jamaa apandisha jogoo hapandi kabisa.
Ndo kaniambia.
We Mungu bwana.
Sikia sasa mimi nakongopea wapi?
Ha, wewe umejuaje?
Si ndo nakwambia kanifuata kanipa. Yaani gazeti lote mimi ninalo hapa. Ndakupa umbea nusu kama una bicha bicha.
Ah, mimi tena uniambie na wewe.
Sikia sasa, ndo ananiambia yani kwa waifu hamna chochote.
Tatizo nini? Ndo kazaliwa hivyo au vipi?
Sijui yeye mwenyewe yani anaonekana tu ni nguvu sijui za kiume hana. Wewe waifu akimshika tu hola MTCD. Yani hafanyi chochote. Usione na tai yake si kanyonga hivi kapendeza yuko gentleman.
We.
Hamna kitu pale.
Kwa hiyo mwaka mzima wewe wamekaa bila kujuju. Hawajafilimba ulembe.
Ndio hivyo.
Mungu wangu, hata mimi jamani ningekonda. Tena mimi sio kukonda. Mimi ndo ningekuwa kaste kutoni yani hivi.
Oya.
Mama.
Ndio hivyo nakwambia.
Kwa hiyo akaja akakwambia. Kwa
Oya.
Na mimi nimemjaza. Nimwambia nakupa hiyo dawa ni noma hiyo. Mkongo unapaka kwenye macho, maiona mkongo unapaka kwenye macho.
Tapeli na tatizo leo utapeli uache.
Eti na lenyewe linanisikiliza.
Ah, kazi unayo. Sasa mkoko unapokwa kwenye macho, unapokwa kwenye nanili, kwenye jogoo mwenyewe.
Oya. Ndio yenyewe alifikiria eti limeniamini. Nimwambia wewe ndakuletea na nimekaza kama mtu kweli.
Sasa macho naye siku hizi anatakiwa simame.
Oya, kama limetegemea hapa hiyo imeisha hilo.
We fanya hivi, kula hela. Tatizo si jogoo tu yule. We kula hela, tafuta hata chochote mpe.
Nalichumia hata majani ya mpapai na asubuhi nalipa mili ikinipa tu hela hiyo imeisha, litajua mbele huko huko.
Ila usinisahau kwenye hiyo, usinisahau. Maisha yenyewe unaona magumu, mwenyewe vikoba vinanidai, shughuli zimenifuata
Umbea umeupata na hela juu nataka.
Jamani, yani wewe tena, yani mimi tena mpenzi wako wewe unanijua kabisa. Mimi sikudaidai siku hizi hela, lakini hiyo ukipata tunataka tupate.
Stop, nakupa na wewe. Sikia. Alafu saizi jua kali na wewe. Twende ndani kuna kifeni.
Nimeliona.
Nikakupe kasava vichapuchapu, si unajua naye.
Wewe naye upoi.
Twende na wewe.
Mimi umbea nilikuwa nataka niupeleke.
Wewe jua kali. Kuna mtu anapenda kukaa na jua hili. Wewe vipi bwana?
Kwa hiyo uko ndani leo mimi naenda kupea we zombie we. Watakuloga.
Hapana, nenda kukupa shidugu dugu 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 dugu. Oya.
Yaani wewe leo kila siku wewe tu mimi leo sitaki wewe. Hem subiri, subiri wewe. Hem subiri, nisikilize.
Samahani sana kakangu kwa kukutoa kule nyumbani mpaka kuja hapa, na ulikuwa kwenye ugomvi, ila sisi wanawake ndo tulivyo, utuchukulie tu hivyo. Na pia juzi ulipita pale ukatukuta tupo na mabinti wawili hivi na mimi mwenyewe nikiwemo. Walikucheka, wakakudharau. Mimi tu naomba unisamehe, maana kile kitendo sijakipenda so.
Kwa hiyo kuhusu hilo swali wewe usijali. Unajua uswahilini kwetu huku mambo kama hayo kutokea ni kawaida, yani kuchekwa kama hivyo nini. Kwa hiyo usijali, nimeshasamehe tangu siku ile.
Okay, ila kulikuwa kuna kitu nataka nikuambie. Ila bora tu basi.
Kitu gani hicho?
Amna, nitakwambia siku nyingine. Siku zipo bado, sijali.
Basi sawa.
Sawa, safari njema.
Uwe na muda mwema.
Asante.